Naitwa Aseli Kolineli Mwakang'ata, almaarufu walikuwa wananiita Mbogo, lakini nashukuru Mungu kwa sasa nimeweza kuokoka na ninamtumikia Mungu katika kanisa la FPCT Matundasi. Nachotaka kukizungumzia ni kuhusu tamasha la tarehe 21 siku ya Jumapili, ambapo ni tamasha langu na kwenda kuifanya kazi ya Mungu, nafanya nyimbo za Injili.
Zungumzia moja siku ya Jumapili nacho
Kwa hiyo siku ya tarehe 21 ni siku ya uzinduzi wa albamu yangu inayokwenda kwa jina la Migambo ya Yesu. Nawakaribisha sana watu wote Matundasi na nje ya Matundasi, wale wanaonifahamu na wasioweza kunifahamu, lakini naamini kupitia hili kibali hiki ambacho Mwenyezi Mungu amenipa, basi tunakwenda kutambuana na kile ambacho Mungu ametuokoa kusudi nini tukifanye, basi akatupa kazi nasi tunamtumikia kupitia uimbaji. Kutokana na sababu kidogo, tunafanya albamu yenye nyimbo 8.
kazi na
Siku hiyo hatutafanya kiingilio, kwa hiyo patakuwa pana soda ambazo unachukua hiyo soda kwa kiasi fulani nje, unaingia ndani, basi taratibu.
kwa kazi na situ, lakini
Kwanza mimi niseme tu sikuokoka wapendwa. Mimi sikuokoka, lakini Mungu aliniokoa. Amina. Yani Mungu aliniokoa kwa sababu sio mgeni machoni pa watu, labda ni mgeni kwa hiki ninachokifanya, lakini machoni pa watu sio mgeni, ni mtu ambaye anatambulika sana, stage ambayo nilifikia na namna nilivyokuwa naishi. Basi tu najua kila kitu kina wakati wake. Mungu akasema sasa hapa inatosha mwanangu, ni wakati na wewe sasa kutoka kwenye giza uje kwenye nuru, na ndipo nilipo.
mwanangu, ni wakati na wewe sasa toka kwenye giza.
Neno langu mimi nawakaribisha na nawasihi sana waje waone hii ya kusikia tu kwamba Mbogo kameokoka, Mbogo anasali, Mbogo anaimba.
Neno langu mimi nawakaribisha na nawasihi sana,
Wengi haitawabariki, na kuna wengine mpaka sasa hawajaamini kwa hiki kinachoendelea, kwa maana ya kwamba wanaishi sana. Unajua ile flame yetu, maisha yetu ya nyuma yapo sana vichwani mwa watu, lakini tunataka tudhibitishe huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa namna gani, kwa sababu hata wewe mwenyewe nadhani watu wanaona utofauti ni mkubwa sana, maisha yamebadilika na jinsi mwenendo wetu imekuwa tofauti. Kwa hiyo tunataka tuidhibitishie tu watu kwamba tuko upande huu na wao waamini tuko upande huo. Kwa hiyo mimi ninawakaribisha sana, ninawakaribisha sana.
thibitishie
Kuna vitu vingi vizuri, bendi nyingi tumealika kutoka Chunya, kutoka Mbeya, kutoka Makongolosi, Itumbi, Sambilimwaya, makanisa yote hapa watakuwepo, kwaya na bendi mbalimbali zitakuwepo.
waamini tuko upande sana, ninawakaribisha sana. Kuna vitu vingi vizuri, bendi nyingi.
Ni burudani ya kutosha sana.